Wamechoka kusubiri.
E, ngoja ngoja umiza matumbo, ingawaje haraka haraka pia haina baraka.
Ya, kwanza niwape pole sana mashabiki wetu kwa kusubiri na wamekuwa wastahamilivu kwa kiasi kikubwa sana, lakini tunajaribu kubadilisha mfumo kidogo wa uendeshaji wa taasisi kuepukana na ile mihemuko. Leo ni tarehe 8, ni siku 8 tangu dirisha la usajili lifunguliwe. Sasa wameshazoea mashabiki, dirisha la usajili likifunguliwa tu watu tunasajili wa wa wa. Sasa tunahama huko, tunafanya vitu kitaalamu zaidi na kistaarabu zaidi na kwa kupeana muda zaidi. Kwa hiyo tulikuwa tukiendelea na usajili ndani kwa ndani na sajili yetu imeshakamilika.
Ndio,
Nyota wetu wote ambao tuliokusudia tayari tumeshawapata, na niseme tu hii exclusive kupitia UFM U Live ya kwamba kuanzia kesho siku ya Jumamosi insha Allah tunaanza kutambulisha mchezaji mmoja baada ya mwingine.
ndio.
Kwa hiyo Jumamosi tutaanza, Jumapili itafuatia, Jumatatu hali kadhalika, Jumanne mpaka siku tunaondoka kuelekea kwenye pre-season, tayari tunakuwa tumeshamaliza wachezaji wetu wote wapya.
Mmesajili wachezaji wangapi safari hii? Wa kimataifa wangapi na wa ndani ya nchi wangapi?
Wa kimataifa ni watano na wa ndani mpaka sasa ni watatu.
Okay. Umesema kesho mtaanza kutambulisha. Of course najua sasa hivi na umetupa hiyo exclusive, wana Simba watakuwa wamefurahi kweli kweli. Kambi yenu mnatarajia kuelekea Wamefurahi, wamefurahi.
Wamecheka eh?
Kambi yenu mnatarajia kuiweka wapi katika pre-season hii?
Ya pre-season yetu tutaiweka hadharani punde si punde. Hivi sasa CEO anajaribu kuangalia maeneo mbalimbali rafiki ambayo hali ya hewa inaendana na sisi hapa, na baada ya hapo ndani ya wiki ijayo tutakuwa tumeshapata ni maeneo gani tuweze kwenda kwa ajili ya kuweka kambi, eneo tulivu lenye ubora wa hali ya juu.
Shukran sana Ahmed Ali, tunashukuru kwa exclusive hiyo ambayo umetupatia. Tukihitaji information nyingine tutakupigia.
Asante sana.